Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Tunaendelea kukupa update. Sisi tunasema update guarantee. Taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania unaweza kuzipata BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram na BOIPLUS TV kwa upande wa YouTube. Leo tuko na mwenye mpira wake, C.E.O wa bodi ya ligi Almasi Kasongo. Tunaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inajulikana kama NBC Premier League, lakini kwanza tunataka kupata maoni yake ya mizunguko miwili hii ya ligi kuu ya NBC. Ameionaje? Heshima yako.
Asante, nashukuru. Mizunguko miwili tunashukuru kwa tathmini tuliyofanya. Tuko vizuri, mechi zimechezwa. Tumefanikiwa katika usimamizi katika eneo la kiutawala, lakini tumefanikiwa kwa maana ya timu zimejaribu kuonyesha ushindani. Goli takriban 38 nafikiri zimefungwa katika mizunguko hii miwili, tofauti na msimu uliopita tulikuwa goli na kama goli 20 plus. Na mpira siku zote Waswahili wanasema mpira magoli, kwa hiyo inaashiria kwamba tumeanza vizuri pamoja na changamoto mbili tatu ambazo zimejitokeza, lakini imani yetu kwamba tumeanza vizuri. Unaweza ukaona tumekuwa na changamoto za viwanja. Tumeanza ligi, baadhi ya viwanja vimefungiwa. Tumeanza ligi, baadhi ya kiwanja ambacho kilipitishwa baada ya mechi moja tena kimefungiwa. Kwa hizo ndio changamoto ambazo tumekutana nazo, lakini ni changamoto zipo kwa ajili ya kutatuliwa, na ndio maana unaweza ukaona viwanja vyote ambavyo vilifungiwa vinaanza kurudi, kwamba baada ya kupokea hizo taarifa wakazifanyia kazi hizo changamoto ambazo ziliainishwa katika viwanja vyao, hatimaye viwanja vitatu vimeweza kurudi katika ligi. Kwa hiyo tutakaporudi pale tarehe 6 mpaka tarehe 11 vitaweza kutumika. Kwa hiyo mbali na hiyo changamoto, niweze kusema tu so far so good, tumeanza vizuri. Kwa hiyo Waswahili wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Na imeanza kuonekana.
Na imeanza kuonekana.
C.E.O, jana ilitolewa press ya masaa 72.
Yeah.
Ligi yetu inaongozwa kwa kanuni.
Yeah.
Unapofeli kufuata kanuni, zipo adhabu ambazo unazipata.
Sahihi.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii yako mengi yanazungumzwa.
Yeah.
Adhabu zimetolewa, lakini kuna mchezo wa ngao ya hisani ambao ulihusisha Simba na Yanga. Yapo matukio ambayo watu walitamani kwenye press ile ya masaa 72 iweze kutolewa maamuzi. Kuna matokeo ambayo sio ya kiungwana, kuna kukiukwa kwa kanuni mbalimbali ambazo zilikiukwa na baadhi na zile timu ambazo zilikuwa zikishiriki mchezo ule. Hili wewe unalizungumziaje? Ufafanuzi.
Ngao ya jamii imechezwa, imekwisha. Kama kawaida kila mchezo lazima unakuwa na matukio tofauti, na ndio maana kuna vikao baada ya mchezo kwa ajili ya kufanya maamuzi. Na ndio maana kabla ya ligi kuanza tumekuwa na semina, workshop, mafunzo. Msingi wake mkubwa ni kujengeana uwezo. Msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo tutakavyoanza msimu watu wanakuwa wamejitayarisha kuendana na msimu kadri ambavyo tumeweza kufanya hayo mafunzo. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba bodi ya ligi kuu miongoni mwa majukumu yake manne, jukumu mojawapo ni kusimamia ligi, na kusimamia ligi tafsiri yake kusimamia ligi zetu zote tatu. Tuna ligi kuu ya NBC, tuna ligi ile ya Championship, alafu tuna First League. Miongoni mwa kazi za kikatiba, ukienda kwenye katiba ya TFF ibara ya 55 kama sikosei, miongoni mwa majukumu ambayo yamekasimiwa bodi ya ligi kuweza kuyafanya, jukumu la msingi, jukumu mama ni hilo, kusimamia ligi zetu zote tatu. Na wenzetu wa shirikisho la mpira wa miguu wameweza kubaki na usimamizi wa kazi zile za development na ligi ile ya wanawake, lakini pia na ligi zile za mabingwa wa mikoa, lakini pia TFF miongoni mwa shindano wanalosimamia ni ile mechi ya ngao ya jamii, na ndio maana unaweza ukaona kikao kile cha kamati ya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kikao cha saa 72 kimekaa, lakini hakikuweza kupitia ule mchezo. Tafsiri yake ni kwamba miongoni mwa majukumu ya msingi ya kamati ile ni mojawapo La msingi ni kusimamia ligi hizo tatu ambazo nimezizungumza. Kwa hiyo matukio yote, mambo yote ambayo yanajitokeza kwenye michezo ya ligi, basi wanakuwa wako tayari kukaa na kusikiliza na kutolea maamuzi. Bahati mbaya ama bahati nzuri, mchezo wa ngao ya jamii sio sehemu ya michezo ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi, na ndio maana unaweza ukaona bodi ya ligi katika taarifa yake ambayo wameitoa jana, kama sikosei, kama sio juzi, huoni mchezo wa ngao ya jamii. Kikawaida mchezo wa ngao ya jamii uko chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na dhana yenyewe ya ngao ya jamii ni kurudisha kwa jamii, na unaweza ukaona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndio limekasimiwa madaraka na serikali kuweza kusimamia mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kunakuwa na huo mchezo, dhana yake kubwa ni kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu, ingawa kiutendaji bodi ya ligi pia tunakuwa ni sehemu ya huo mchezo, kwa sababu kwetu sisi ndio kama mchezo rasmi wa ufunguzi wa msimu wetu. Lakini kwa maana sasa ya vikao, kwa maana ya yote ambayo yamejitokeza katika huo mchezo yanakwenda katika kamati ya mashindano kwa ajili ya kujadiliwa na kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo ndio maana katika taarifa ya kikao cha saa 72 ama kikao kile cha kamati ya usimamizi na uendeshaji ukuweza kuona taarifa yoyote inayohusiana na mchezo wa ngao ya jamii.
Lakini tukirejea kwenye michezo ya ligi, yapo maeneo ambapo pia yameendelea kuleta utata. Kuna tukio alilifanya mchezaji wa Coastal Union Mtenje Albano akimchezea mchezaji Yannick Bangala, kitendo ambacho sio cha kiungwana kwenye mpira. Lakini watu walitegemea kwamba kwenye tukio lile Mtenje Albano angekuwepo mmoja kati ya watu ambao wanapewa adhabu. Lakini kwenye press release iliyotolewa, Mtenje Albano hakupewa adhabu ile. Amekuja kupewa adhabu referee ambaye alichezesha mchezo ule. Hili lipoje?
Sio vizuri sana kuelezea maamuzi ya kamati nje ya kamati, sio vizuri sana. Lakini kama mtendaji mkuu nawajibika sasa pale ambapo kunakuwa na sintofahamu kubwa, nawajibika kutoka hadharani na kujaribu kuclarify kwa mazingatio ya jinsi ambavyo maamuzi yalivyokuwa. Watu wengi walitarajia hicho ambacho unakizungumza. Watu wengi walitarajia hicho ambacho unakizungumza kwamba kamati ikikaa basi itakuja na adhabu kwa mchezaji huyo ambaye umemtaja. Lakini kama tunavyosema siku zote kikao kinaondoka na azimio. Kikao siku zote kinaondoka na azimio. Na azimio la kikao ilikuwa azimio la kikao ni kama ambavyo ilivyotokea, kama ambavyo ilivyosomwa katika, ilivyoelezwa katika ile presi baada ya hicho kikao cha usimamizi na uendeshaji. Lakini swali lako limejikita zaidi kiufundi zaidi katika eneo la uamuzi. Na ukitazama ile kamati ina waamuzi wastaafu waliobobea. Lakini pia linapotokea swala lolote la utata kuhusiana na mambo ya uamuzi, secretariat kwa maana ya sisi watendaji wa bodi ya ligi waga tunasiki opinion za wakufunzi mbalimbali za waamuzi wastaafu ili kuliendea na kuweza kuona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasilisha katika kikao husika. Kwa nini Mtenje hajaadhibiwa?